Hapo sasa ndo umeanza kuwa mtoto wa mjini. Kidogo napaka rangi zinazoeleweka, maana sio kwa zile kucha tafikiri vitunguu saumu.
Dada, asante. Nimeona nimependeza. Dada.
Hapo unapendeza mwenyewe, si unajiona ulivyo.
Hata mimi nimeona.
Shughuli kwenye hizo nguo ndefu, maana sio kila saa unaenda kanisani.
Nimekuwa mzuri leo.
Unanifanya mimi nicheke. Wewe mzuri ndugu yangu, shida tu mavazi. Ukiacha kuvaa na hilo kabashingo, ah? Jamani, mbona geti linagongwa kama ugomvi?
Yaani katika siku ambazo nimejichanganya basi jana.
Hivyo hujaacha tu.
Nimetoka kaenda kupiga ile dili kwa yule mtu ambaye tulikuwa tunataka tuje twende tukamfanyizie sasa. Nimeenda shoga. Nisisahau kuvua pete ya ndoa.
Mimi mwenzako kwenye mishe zangu mimi sivai.
Mimi mwenyewe huwa sivai. Yaani nikiwa natoka nyumbani najua kabisa nina issue yangu.
Yaani unaona hiyo? Pia mimi kwenye pilika zangu waga naivua naitia.
Mimi pia huwa naitoa naweka kwenye pochi. Lakini jamani kama Mungu anataka kuniumbua.
Kwa kabaki Mungu.
Nikasahau. Sasa ile tumeshapiga story, tumepiga story sana, ndio nimefikia sasa ile naenda kumbana sasa kwamba hapa yani nikishampa ile nikishafanya mambo yangu akilala tu mimi nachomoka.
Sasa na wewe kwa nini usingechukua zile dragi?
Si akaiona nilikuwa nazo.
Ungemtilia kwenye soda.
Nilikuwa nataka kwanza nimpe mambo afu mwisho wa siku ndo namwekea afu napiga.
Kuna spray, kwani ile spray nilokupa ukuitumia?
Meja.
Shida ni nini? 180,000.
Obama.
Acha dharau.
Sijaonyesha dharau, nachotaka kujua. Ndio inayokufanya mpaka unabamiza geti kiasi hicho.
Ala, kumbe ni hela ndogo eh? Acha dharau basi.
Sijazungumzia kuhusu hela ndogo hapa.
Hela ndogo sio?
Mimi nimeuliza swali.
Leo siku ngapi toka umechukua mzigo?
Siku sio tatizo kwa sababu hata hizo siku zingine zilizokuwepo nilipokuwa nakulipa, nilikuwa nakulipa kidogo kidogo, na ndio maana nashangaa leo kilichokufanya uje ubamize lile geti ni nini?
Ah, kumbe mzaa vya kunyonga vya kuchinja viwezi. Mimi nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Umeelewa?
Kwa hiyo
Uswahili wako unaletea uswahili wako. Mimi unakuja kuchukua mzigo, nikupa mzigo wangu wote kamili. Hatukuanza kusumbuana. Usitaki kusababisha kija nikaondoka na hii nyumba.
180,000.
Nataka 180.
Dakika moja.
Hii ni dharau. Kukiza maka nyumba hivi za vigae vigae. Mkija kukopa mkuja vizuri tu. Tena kwa ustaarabu wote. Lakini kuja kulipa tunaanza kuzungushana hivi. Lakini kudharau biashara za watu. Sio maneno hayo. Sio kama umelipa tungeanza kubishana nini tena?
Zimetimia? Zimetimia. Mimi ni muungwana.
Mimi mstaarabu leo. Nauli.
Nani kakwamba nauli? Kwamba fikiri nimekuja toka nilipotoka ofisini kwangu mpaka hapa sina nauli.
Sikukupa wala kwa nia mbaya.
Ila
Kwani na maana hatutafanya tena biashara mimi na wewe mpaka unakuja yani unafanya hivyo.
mama.
Na unajua nini nimekaa yani nakushangaa yani.
Aha. Wewe siku zote mzee vya kunyonga vya kuchinja viwezi. Yaani mpaka uanguliwe ndo nakubali.
Haina neno bosi, mjanja wewe.
Tabia za ajabu bwana. Tufanye biashara hivi. Umekuja kukopa, nimekupa mzigo wangu vizuri tu.
Mjanja wewe.
Au kulipa vivisiko visiko kidogo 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 kidogo. Sasa nitafanya nini hela? Si ungwana, leta 20.
Kati yangu mimi na yeye anayeweza vya kunyonga na vya kuchinja ni nani?
Leta 20 basi. Leta hiyo 20.
Ah, ulishaikataa. Kauli moja ya kwanza ninamfunga mtu mahakamani.
Ukibeba mama jikaze.
Sawa, nauli yangu nimekupa kwa nia nzuri tu, umeikataa.
Ulikuwa unatania tu mama.
Nyo, shenzi, kumbe una shida eh?
Kwa nini mnataka kunigonga na gari? Ah, nyinyi mnataka kunigonga na gari? Kwa nini mnataka kunigonga na gari? Eh? Nyinyi msipende kuvaa suruali, nyinyi watoto wa kike. Mwanamke mzuri anataka kuvaa gauni na kanga, anapendeza. Mnakuwa mna manywele mengi ambayo hayana faida. Ukitaka kujua rangi halisi ya mwanamke, mpe maji anayo, utapata rangi ya kupigia nyumba, kupigia bati. Hii njia ina watu wengi, mtagonga watu wengi, mtafungwa nyinyi. Mwanamke hawezi kuendesha gari kwanza. Sisi wanaume ndio tunaendeshaga magari. Nyinyi mnakosea. Wewe dereva hapa uone? Hapa, hapa.
LP Classic. Unanipenda sana. Takutwa silali baridio, bora ya jana fadhari, maumivu ni kesho, bora ungenijali kanifarijio, tulipotoka ni mbali, prana vituko.
Mwenzetu, sijaliongeza sauti mimi, lilikuwa lipunguziki. Rebeka, hapa ni mjini. Hivi unaelewa? Hapa ni mjini. Unafungulia mziki kiasi hichi ili iweje? Unataka tupeleke kwa mjumbe? Kitu kama hujui ni bora uache. Yaani ni bora uache. Yaani uko nje kote watu tuna exercise wanatutayari kwamba ndani tuna birthday, tuna kipaimara, tuna komunio au tuna kitu gani? Una matatizo gani? Samahani dada. Sikiza nikwambie. Kuishi humu ndani kuna masharti. Utakuja kuona mimi nina mdomo. Kama kitu ukijui, subiri nije nikuelekeze. Si umenielewa? Hapo ulipo uko ndani nje ushaniachia shuzi. Mmekopeshana bidhaa na Obama, haujamlipa hela zake, matokeo yake anakuja anapiga geti nafikiri anataka kung'oa. Naomba tuelewane kitu kimoja. Ukitaka mimi na wewe tuishi vizuri tuelewane. Sawa? Fuatiliza vile ambavyo mimi nakuelekeza. La sivyo tutakuwa tuishi humu ndani. Unanielewa?
Kwanza napenda niwapongeze sana kwa kuhitimu mafunzo yenu. Mimi mwenyewe sina shaka na hilo. Naamini mafunzo haya yameongezea ujasiri mkubwa sana, ila tu napenda kuongezea kitu kimoja kwamba muepuke sana na adui mmoja mkubwa sana ambaye ni rushwa. Kikosi hiki kimeandaliwa kwa kazi maalumu ya kupambana na wahalifu. Hivyo basi, kingine cha kuongezea, nyinyi hapa, isitokee mmoja wenu nyinyi hapa akatokea kuwasaliti wenzake. Hiyo atakuwa amefanya makosa makubwa sana na kuwasababishia ugumu wa kazi. Endapo atatokea mmoja akafanya hivyo, tutamchukulia hatua kali sana, kwa sababu mimi mwenyewe nawaamini, sina shaka na hilo, naamini hamtoniangusha. Sina mengi sana ya kuzungumza, zaidi tu ya kuongezea vitendea kazi.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.